Mzigo wetu wa leo unaanza kwa kutuonyesha huyu jamaa ambaye anaoga. Ajabu ni kwamba anaoga huku anachekacheka. Sasa sijui anafanya nini, nina mashaka na anachokifanya huyu. Lakini ghafla wakati anaoga, anashangaa kuona chini maji yanageuka kuwa meusi, na anapogeuka nyuma anakutana na hichi kiumbe ambacho kinawaka moto, kinamshika shingoni na kumuingizia mkono wake mdomoni. Na kabla hajafanya chochote, mwili wake mzima unashika moto, na wakati marafiki zake wanakuja kumsaidia, analipuka na anafariki papo hapo. Sasa baada ya tukio hilo, mwili wake unakuja kufanyiwa examination. Ajabu ni kwamba madaktari wanasema mifupa ya ule mwili ambao wameufanyia autopsy ni wa mtu mwenye miaka 40. Hii inamwacha kila mmoja akiwa anashangaa kwa sababu Mason ni kijana wa miaka 17 peke yake. Sasa vipi mifupa yake inaonekana ni ya mtu mwenye miaka 40? Sasa mzigo unatupeleka miezi mitatu baadaye ambapo tunamuona huyu binti anaitwa Chris. Chris bana ni binti ambaye alikuwa na mawazo sana baada ya kumpoteza baba yake, na leo ameamua kuja kuishi huku kwenye mji mwingine na ndugu yake aitwaye Real. Sasa Chris akaenda shule, na anapofika hapa shule anakutana na binti mpole aitwaye Ellie. Wanakutanisha macho na kama wanachekeana hivi, lakini pia anaonekana mtu mwingine huyu anaitwa Dean, kijana mmoja mkorofi ambaye yupo na girlfriend wake anayeitwa Gracie. Na anakabidhiwa loka namba 1121, loka ambayo ilikuwa inamilikiwa na Mason yule aliyefariki kwa kuungua na moto siku ile alipokuwa bafuni akichekacheka. Na alipofungua anakutana na kitu cha ajabu, na alipokifungua hicho kidude anakutana na hiki kimchongo ambacho kinatisha kama cha kizamani zamani hivi. Muda wa masomo unafika, naye anaingia darasani, na alipokuwa darasani leo wakati anatoa madaftari yake, kile kimchongo kinaanguka na wenzake wanakiona, akiwemo Dean pamoja na girlfriend wake Gracie. Na Dean si unajua ni kijana mkorofi, anamuita mwalimu na kumwambia, mwalimu we, Chris bana ameingia darasani na kidude cha kuvutia bangi. Mwalimu anamwambia ilete, lakini Chris anamwambia mwalimu kwamba hii sio ya kuvutia bangi, ni kidude ambacho nimekikuta kwenye loka iliyokuwa inamilikiwa na Mason. Lakini mwalimu anamwambia kilete mbele. Lakini Mr. Craven ambaye ndio mwalimu wao anapokabidhiwa kile kidude anaanza kukiangalia na kinachukua umakini wake, na anapokichunguza zaidi anakutana na haya maneno ya kizamani ambayo yameandikwa Kaba, na anapochunguza zaidi anakutana na maneno mengine yameandikwa Pixan. Hii ni lugha ya Mayan ambayo ilikuwa inatumika miaka ya kale sana na watu wa zamani hivi. Na anapokichunguza zaidi anaingia kwenye kompyuta na kujaribu kutafuta translation ya lugha ya Mayan kwenda kwenye lugha ya Kiingereza, na hapa anakutana na neno linalosomeka Kaba Pixan, maana yake kwa Kiswahili ni ita wafu. Noma hii. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana ni cha kizamani, Chris anakifuata na kumwomba mwalimu wake amrudishie, lakini mwalimu anamwambia kwa sababu Chris alikikuta hapa kwenye maeneo ya shule, basi kitakuwa ni mali ya shule. Na kabla ya kuondoka, mwalimu Craven anawaachia assignment na kuambia kuwa wote wanne wafanye assignment hiyo. Sasa baada ya wanafunzi kuondoka, mwalimu anaanza kuzama deep kutaka kuchunguza kuhusiana na taarifa za hichi kimchongo. Akaingia online kwenda kusearch aina ya vitu vinavyofanana na hicho ambacho kimeokotwa na mwanafunzi wake. Anakutana na kitu ambacho kinafanana na kile kile na kina maandishi ya Mayan, lakini hiki kinaonekana thamani yake ni dola za Kimarekani 35,559. Kibongobongo hapo mzee, unazungumzia milioni kadhaa hivi. Sasa baada ya kuingia kwenye hii website anakutana na hizi notification ambazo zinamwambia kama yeye ni mtu anataka kununua au kuuza, na yeye anabonyeza kuuza, na anapobonyeza kuuza ina pop up notification nyingine ambayo inamwambia aangalie kama hicho kifaa bado kipo kwenye condition ya kufanya kazi. Mwalimu anataka kucheki ili aone kama hiki kidude kinafanya kazi. Anakichukua na kukisogeza mdomoni kwake na kukipuliza, lakini pale tu anapokipuliza sauti ya filimbi hii inapasua kioo. Hii inamshitua hata yeye mwalimu. Na baada tu ya kufanya hivyo, hali ya hewa humo darasani inabadilika na anasikia hali fulani hivi ambayo kiufupi haielewi. Anapuuza na kubonyeza kwamba kifaa kipo katika hali nzuri na kwamba kinafanya kazi. Sasa anatoka nje na kujisifia kwamba tayari amefanya kitu kizuri. Nyuma yake Rel anaingia na kuchukua kitabu chake alichokuwa amekisahau, na kwa sababu anaiona hii filimbi anaichukua na yenyewe. Sasa baada ya wanafunzi wote kuondoka, mwalimu anaendelea kusearch kuhusiana na taarifa za hiki kifaa, lakini anapofungua kimtungi chake kile kifilimbi hakipo. Anaanza kukitafuta kila kona, anaangalia chini ya kabati, anaangalia chini ya meza, anajigonga, lakini bado hakioni. Anaona lakini ghafla mazingira yanaanza kubadilika, kuna hali anaisikia kama haielewi, na anapotoka nje anakutana na hiki kiumbe ambacho kinaonesha kabisa ni kimsukule fulani hivi. Sasa akiwa anashangaa kile kimsukule, kuna mtu anamgusa begani hadi inamfanya mwalimu ashtuke hivi, na anapogeuka anagundua ni mlinzi wa shule. Lakini ajabu ni kuwa anapogeuka kuendelea kukiangalia kile kiumbe anakuta hakipo. Mauzauza. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbushe kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment kwa ajili ya kuhakikisha kuwa familia yetu inazidi kukua, kama vile ambavyo marafiki zetu hao unawaona wamekuwa wakicomment na wamekuwa wakiongea kile ambacho wanakiona kuhusiana na hii filamu. You're welcome. Sasa baada ya kuguswa na yule mlinzi wa pale shuleni, mwalimu anarudi darasani kuendelea na uchunguzi wake wa kutafuta kile kifilimbi, akiwa hajui akipate wapi, lakini anapoingia darasani anashangaa hali imebadilika, kumekuwa na ubaridi usiokuwa wa kawaida, na hata akipumua hewa yake anaiona, yani unajua ile vile ambavyo Ambavyo mtu anapumua akiwa kwenye mazingira ya baridi, unaona ule mvuke wa hewa ambayo unaipumua, ndicho ambacho alikuwa anakiona. Na anapogeuka nyuma, anakutana na kiumbe cha kutisha kikimtazama, na hichi kiumbe kinaingiza mkono wake ndani ya kifua cha mwalimu huyu kiasi kwamba kinashika kwenye mapafu na kinaanza kuyabinya hivi mapafu, na ghafla mwalimu huyu anaanza kuangusha nywele kana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa kama kansa hivi, na ghafla anaanza kufanana kabisa na kile kiumbe ambacho kilikuwa kimemuingizia mkono kifuani, na ghafla anaanguka na kupoteza maisha hapo hapo. Hii ni hatari. Mzigo unatupeleka kwa wale wanafunzi wetu wanne ambao mmoja wao alikuwa ni Shela ambaye alikuwa amekiiba kile kifilimbi kutoka kwa mwalimu aliyekuwa anakichunguza ambaye sayari ni marehemu kwa sababu tu ya kukipuliza hichi kifilimbi. Na hapa wamekutana kwa ajili ya kufanya ile homework ambayo walikuwa wamepewa na mwalimu wao yule ambaye amefariki. Na hapa Shela anatoa wazo la kwamba hebu wajaribu kukipuliza hichi kifilimbi ili wagundue kuna nini. Na kabla hawajafanya hivyo, Chris anaona ni wazo la kipumbavu na anaamua kutaka kuondoka. Na kabla hajaondoka, nyuma Grace anakipuliza na sauti ya ajabu inatoka kwenye ile filimbi kiasi kwamba wote wanaziba masikio yao kwa ukali wa sauti ya ile filimbi. Na baada tu ya kumaliza kupuliza ile filimbi, kunatokea ukimya wa ajabu katikati yao kana kwamba tayari wameita wafu. Ngoja tuone. Sasa baada ya ile filimbi kupulizwa, Chris anaamua kuondoka na rafiki yake Eli. Eli anamkaribisha Chris kwenye sherehe ambazo zitakuwepo hivi karibuni. Chris alipokuwa nyumbani kwao leo, anashangaa nje ya dirisha, anaona kiumbe ambacho kinafanana naye kwa kila kitu, kuanzia umbo, mavazi, kikiwa kimesimama hapa juu ya mti. Sasa anashtuka na kumuita Rel na kumwambia kwamba nje ya dirisha hapa kuna mtu anayefanana kabisa na mimi na amepanda juu ya mti hapo. Lakini Rel anapoangalia haoni hicho kiumbe na anamwambia, bana mzee, au umeanza kuvuta bangi, mbona hamna kitu chochote hapo? Chris anahisi labda ni mawenge yake tu, na hapa anaamua kwenda kulala. Sasa tunarudishwa kwa Grace ambaye alikuwa anaendelea na homework kwenye kompyuta yake hapa, na kwa sababu yeye pia alikuwa amevutiwa na hii kifilimbi, akawa anachunguza kuhusiana na chimbuko na taarifa zozote kuhusiana na hii filimbi. Lakini wakati anachunguza, anasikia sauti fulani ambayo inamshtua, na hapa anahisi labda ni mdogo wake tu kwamba anaamua kumchezea plank na anamwambia kwamba aache kufanya michezo hiyo. Lakini uoga unazidi kuukumba moyo wake na anainuka kujifunga taulo, na anapotembea hapa, ghafla mkono wa ajabu unamgusa kwenye shavu, na anapogeuka haoni chochote zaidi ya huyu mdogo wake anaitwa Timi, na anamwambia kwamba aache kumplank. Lakini Timi anasema sio yeye alomgusa, na mbona Timi ni mtoto mdogo, anawezaje kulifikia shavu la dada yake huyu ambaye ni mrefu kwa kimo? Anapuuza. Siku inayofuata wakiwa darasani hapa, wanapewa taarifa kwamba mwalimu wao ambaye alikuwa anawafundisha darasani kwao amefariki siku ya jana ambayo wote walikuwepo darasani. Na wakati matangazo yanaendelea msibani kwake, Chris anaona kitendo cha ajabu kwa mmoja kati ya wanafunzi wenzao ambaye anageuka kimaajabu maajabu kumwangalia, hali ambayo inamfanya apate uoga. Na hapa anamshirikisha rafiki yake Eli kuhusiana na vile ambavyo anajisikia na mazingira yalivyokuwa tangu alipoipata hii filimbi. Na hapa wanashauriana kwamba wairudishe nyumbani kwa kina Mason, yule kijana ambaye alikufa tulipoanza tu kuangalia huu mzigo. Wanapofika hapa wanakutana na bibi yake na Mason aitwaye Ivy, na hapa wanapata taarifa kuhusiana na hiyo filimbi, na huyu bibi anawaambia kwamba yeye na familia yake wameishi wakikusanya vitu vyenye laana, na kwamba hata hiyo filimbi ambayo wameiokota ni filimbi ambayo ni ya laana, na kwamba unapoipuliza unakuwa umejiitia kifo chako ambacho kilikuwa kitokee miaka kadhaa mbele. Yani kama ulitakiwa ufariki ukiwa na miaka 40, unapoipuliza hiyo filimbi wewe wa miaka 40 unakuja na unamuua wewe wa sasa hivi. Maana yake umekisogeza kifo chako karibu zaidi na wewe. Lakini baada ya kuambiwa yote hayo kwamba ukipuliza filimbi hii unakuwa umekiita kifo chako ambacho kilikuwa kinatakiwa kitokee miaka kadhaa mbele. Na hapa wanakumbuka kwenda kwenye rekodi za shuleni kuhusiana na vifo vya watu wote ambao walikufa kwa kupuliza filimbi. Wanagundua kwamba hata Mason ambaye alikufa mwili wake ulikutwa unafanana kabisa na mtu mwenye miaka 40, licha ya kuwa Mason hakuwa na miaka 40. Lakini pia mwalimu wao ambaye amefariki hivi karibuni na yeye pia amekufa kama mtu ambaye ameshambuliwa na kansa kwa miaka mingi, licha ya kuwa yeye hakuwa na kansa kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni kweli kuwa taarifa walizopewa na bibi huyo zina ukweli. Sasa wanaamua kuachana na taarifa zote na wanaamua kuja kwenye ile sherehe ambayo inaitwa sherehe ya mavuno, ambayo Chris alikuwa amealikwa na rafiki yake Eli ahudhurie. Na hapa wanakutana wakiwa wamevaa mavazi fulani hivi kama ya kutishatisha hivi. Sasa Grace akiwa anacheza cheza huku anakutana na huyu mbibi hapa ambaye yeye hamfahamu kabisa, na bibi huyu anatisha na anamuonyesha sura ya kutisha Grace. Na Grace anaanza kumkimbia bibi huyu, lakini kila anakoenda bibi huyu anamfuata. Sasa Grace akaona usimtanie, akachukua bonge moja la koleo na kumchapa kichwani. Ajabu ni kuwa alipompiga bibi huyu na yeye anaumia pale pale sawa na alipompiga bibi huyu. Maana yake ni kwamba mwili anaoupiga ni mwili wake wa baadaye. Grace anaamua kukimbia kumwondoka bibi huyu, lakini kila anapoguswa na bibi huyu mwili wake unabadilika na kuonekana kana kwamba ni wa mtu aliyezeeka, Na hata bibi alipomshika usoni upande mmoja ulianza kuzeeka na kuonekana kama kwamba mtu ambaye ana miaka mingi sana. Akipambana kuondoka kwenye mikono ya bibi huyu, bibi huyu anatokea kwa juu na anampiga kisi la mdomoni, na hapa Grace anabadilika na anazeeka kana kwamba alikuwa ni mtu mwenye kati ya miaka 70 mpaka 80. Wenzake wanapokuja wanakuta mwili wa Grace ukiwa ni wa mtu ambaye amekuwa bibi kizee, na Dean ambaye alikuwa mpenzi wake anabaki na maswali bila ya kuwa na majibu ya kile ambacho kilitokea hapa. Sasa baada ya tukio hilo, Chris pamoja na Ellie wanaamua kwenda kwa yule bibi yake na Mason ambaye aliwapa taarifa kuhusiana na hiyo filimbi. Na wanapofika hapa wanajaribu kutaka kujua zaidi taarifa za namna gani wanaweza wakaepukana na hicho kifo cha kupuliza filimbi, kwa sababu mpaka wanapozungumza hivi sasa marafiki zao wawili tayari wamepoteza maisha na kwamba wao pia wapo kwenye line, kwa maana wao ndio wanaofuata. Na hapa bibi anawasisitiza kwa kuambia kwamba inawezekana kukwepa, lakini ili kukwepa lazima laana hiyo uihamishe kwa mtu mwingine, na laana hiyo inaweza kuhamishwa kwa mtu mwingine kwa kuhakikisha kuwa mnabadilishana damu, yani ujikate na yajikate, alafu damu zako ziingie kwake. Hiyo inaweza ikawa ni njia ya kubadilishana hii laana, au ufe alafu urudi tena duniani, kitu ambacho ni kigumu kufanikisha. Na kabla hawajaondoka, Chris anapoangalia kwenye kioo anaona mwili wake wa baadaye ambao mkononi umejichoma syringe, yani sindano, kwa maana ya kwamba inawezekana kifo cha baadaye cha Chris kikawa ni cha overdose ya madawa ya kulevya. Wakiwa bado hawajajua cha kufanya, Rel anaingia kwenye gari na haraka anaanza kuondoka, na anakuja kwenye hii nyumba ambapo tunamuona anamwangalia kijana aitwaye Noah. Anataka kufanya nini huyu? Na hapa anamfuata Noah na kumwekea bunduki mbele ya macho yake, lakini kabla hajafanya chochote, sauti ya kengele inamshtua Rel na anapogeuka kuangalia, Noah anapata nafasi na kuichukua bunduki ya Rel na kumgeuzia kibao. Lakini ajabu, licha ya Noah kumwahi Rel na kumwelekezea bunduki, Rel anacheka na hapa anamwambia kitu cha ajabu kwamba yeye kifo chake hakitakuwa kwa kupigwa risasi. Noah haamini na anapojaribu kupiga risasi bunduki yake ina jam. Sasa wakati Noah anajaribu kuirekebisha bunduki, Rel anachukua kipande cha sahani na kumchapa nacho cha uso, kisha anamteka na kumleta kwenye hiki kiwanda cha zamani. Na hapa tunagundua kwamba Rel mpango wake ni kumtoa sadaka Noah kwa maelekezo ambayo walikuwa wamepewa na bibi yake na Mason. Sasa Rel anajikata mkononi tayari kabisa kwa kugusanisha damu pamoja na Noah. Lakini wakati yote hayo yanatendeka, Noah sio mtu anayeamini kwamba inawezekana yakawa ni mambo ambayo yanaweza kumzuru, kwa sababu yeye anaamini yeye ni mtumishi wa Mungu. Sasa kabla hajafanya chochote, Chris pamoja na Ellie wanakuja na kuanza kumsihi kwamba kile ambacho wanakifanya sio kitu kizuri, kwa sababu licha ya kuwa atajiokoa maisha yake, lakini bado atabakia na jina la kuwa yeye ni muuaji aliyemuua Noah. Inamfanya ajiulize maswali mengi na anasema kwamba Noah ni mtu ambaye hastahili kuishi kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anauza madawa ya kulevya, kwa hiyo anatakiwa tu kuuawa, na tena alikuwa anauza madawa ya kulevya kwa kivuli cha kanisa, hivyo ni mtu anayestahili tu kuuawa, na pengine huyu ndio mtu anayetakiwa kutolewa sadaka kama ambavyo bibi alitoa maelekezo. Noah anazungumza maneno akiwa anatetemeka kinoma noma, na hapa anamwambia kwamba hata kama mtafanya hivi, kila mmoja atakufa na atarudi kwa mwili wa Kristo. Maneno hayo yanamuingia Chris, na hapa anapata wazo kwamba kama wataweza kufa na kujirudisha tena duniani, inawezekana hii laana ikavunjika. Kwa hiyo wanapata mpango mpya hapa. Lakini kabla hawajafanya chochote, upepo wa baridi unaanza kuwapiga, yani kana kwamba eneo hili linakumbwa na baridi fulani ya ajabu. Na kabla hawajafanya chochote, kitu cha ajabu kinaukamata mkono wa Rel na kinaanza kumvutia upande ambao wao hawauoni. Lakini ghafla inaonekana ni kana kwamba Rel anaingizwa kwenye mashine ambayo inamsaga na kuachia damu tu zimetapakaa eneo hilo. Noah kwa mshtuko na yeye anaanguka chini, lakini hawa wawili Ellie pamoja na Chris wao pia wanabaki wakiwa wana huzuni kwa sababu rafiki yao Rel tayari na yeye ameuawa. Sasa bila kupoteza muda, wanaamua kufanya kile ambacho walikuwa wameplani kukifanya, yaani kujaribu kumuondoa mmoja wao duniani kisha kumrudisha kwa mashine hii hapa ambayo huwa inatumika kushtua mapigo ya moyo. Sasa Chris anajaza barafu kwenye hichi kibeseni na Ellie anachukua insulin na kujidunga kwenye mkono wake. Wakati anafanya hivyo, Chris anagundua kwamba hii ni ile picha aliyokuwa anaiona kwamba yeye ni mtu ambaye atakufa kwa overdose. Anaogopa pengine inawezekana ikawa ndio mwisho wa maisha yake, kwamba anaweza akafa. Na wakati anafanya hivyo, bado ile vision yake ya kuji overdose inamrudia na kuonyesha kwamba inawezekana huu ukawa ndio mwisho wa yeye kuishi. Lakini hii haiwafanyi waahirishe mpango wao, kwa sababu Ellie anamchukua Chris na kumdumkiza kwenye hiki Kibeseni cha barafu, na anapojidumkiza humu anaanza kupata hisia za kuwa anazama kuelekea ndani sana, na kabla hajafa kabisa kabisa, Eli anaanza kufanya utaratibu wa kumwokoa ili amrudishe akiwa hai, akiwa hajui kinachoendelea. Kumbe bana, kwa ndani nafsi ya Chris inagombana na nafsi ambayo inataka kumchukua na kumpeleka kuzimu. Na wakati hayo yanaendelea, Noah anajifungua na kuchukua bunduki, anafyatua kumlenga Eli, na kwa bahati nzuri haimfikii risasi na inapiga kile kifaa ambacho walikuwa wanakitegemea kukitumia kumrudisha Chris kwenye uhai tena, na risasi inadunda na kumpiga kwenye mbavu. Lakini kabla hajafa anaiona nafsi yake ikiwa pembeni kwamba yeye anatakiwa kufa akiwa amevaa jaketi la kijani hivyo. Na wakati yote hayo yanatokea, Chris anaamka kutoka kwenye ugomvi aliokuwepo nao yeye pamoja na nafsi yake ambayo ilikuwa inamvuta kuelekea kuzimu. Anamkuta rafiki yake Eli akiwa anatetemeka kana kwamba ni mtu ambaye anakaribia kukata roho, na hapa anamuona Noah akiwa amewanyoshea bunduki na kuambia kuwa yeye anataka kuwaua. Akiwa anawasogelea, kwa bahati mbaya anaigusa damu ya Eli kwa kujigamba bila kujua kwamba hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kutokea kwa ajili ya kuhakikisha kuwa hawa wanabakia salama. Na ghafla ile nafsi ya kifo cha Eli na yenyewe inapotea, na Noah anapoinua macho yake kuangalia upande wa pili, anaiona nafsi yake ikiwa imezeeka, ikiwa imekuja, ikiwa na sura ya kutisha. Kwa sababu ameshika bunduki, Noah anapiga risasi kile kiumbe cha kutisha kinachofanana na yeye, na kwa bahati mbaya zile risasi zinamrudia yeye, na kuwa kila alipokuwa akipiga risasi, risasi ilikuwa inampiga yeye mwenyewe, kwamba alikuwa anajipiga risasi mwenyewe. Noma. Na bila kujua amejimaliza yeye mwenyewe. Sasa mzigo unatuleta miezi mitatu baadaye, yani baada ya hekaheka zote kupita, na hapa tunaona mabinti hawa wawili wakiwa ni wenye furaha hivi, na leo walikuwa wanaendelea na masomo yao kama kawaida. Lakini leo pia tunamuona huyu binti mgeni ambaye yeye pia ameenda kuweka vitu vyake kwenye hii loka, na anapofungua anakutana na kile kile kimchongo ambacho ndani yake imo filimbi. Na anapofika darasani humu, kwa sababu ndo mara yake ya kwanza, anajaribu filimbi hii mbele ya darasa na anaipuliza, na kila mmoja aliyoko darasani anaisikia sauti ya filimbi hii. Hii inatoa maana ya kwamba laana imerudi tena kwa wanafunzi wote na kila mtu ambaye ameisikia hii filimbi. We noma. Sasa mzigo wa leo umetuachia ujumbe muhimu kwamba tuhakikishe kuwa hatutumii kitu chochote kile ambacho hatufahamu origin yake. Yani kama kitu haukifahamu kimetokea wapi, ni muhimu kutokukitumia. Hii inaitwa PLAiYNSWAHILI na mimi naitwa Manoge, Manoge. You're welcome. Subscribe.